20 wana madebe na mapepe mapipa huko nje wanapiga kelele. Hivi sisi tutakaa sawa sawa? Lakini la busara kuliko yote ilikuwa kama sasa hivi 80% wameonyesha imani kwa Chama cha Mapinduzi, huu ndio wakati mwafaka na busara ile chini ya uongozi wa Mzee Mwinyi. Ndio maana CCM inatesa mpaka leo. Jamaa wanasema, wanarudia, wanasema, wanarudia, lakini CCM iko pale pale. Tutashinda mwakani, tutashinda na 2030 na miaka inayofuatia. Huo ndio uongozi wa busara. Kiongozi mwenye hekima kwa jambo gumu anaongoza watu kufanya uamuzi wa busara na wenye maslahi kwa nchi yetu. Namshukuru Mzee Mwinyi. Mimi binafsi aliponiteua kwa naibu waziri, ndiye aliyenianzishia safari yangu iliyokuja hatimaye kuniwezesha mimi kuwa rais wa nchi yetu. Kama nilivyosema, nilikuwa kwenye jeshi, matumaini yangu yalikuwa kuendesha kari yangu kwenye jeshi na kwenye chama ujumbe. Yeye ndio kanitoa. Alichokiona kwangu sijui, lakini nimefika hapa nilipofikia, namshukuru sana. Na fundisho lingine ni kwamba kama jambo unalolifanya unaliamini, komaa nalo tu. Alafu ni Rais Asiri amevunja baraza la mawaziri mara mbili. Mara ya kwanza tumeitwa wote mawaziri, naibu mawaziri, tumekwenda pale kwenye baraza, amekuja lakini hakuonyesha zile bashasha za kawaida. Shikamoo mzee, marahaba. Nimesema nawashukuruni sana kwa mlivyonisaidia kwa miaka yote hii tuliokuwa pamoja, ila wenzangu naomba mwende mkajiuzuru. Tunatazamana wote tukajiuzuru. Hey. Akaposema vile akainuka akaondoka. Basi na sisi tukatoka. Tumetoka, magari yalikwisha shaondoka, sababu kija kwenye kikao cha cabinet inachukua muda, mnaruhusu madereva waende wakafanye kazi ofisini na nyumbani. Tukatembea kwa miguu. Namshukuru Mzee Msuya, alikuwa waziri wa fedha wakati ule. Mimi na waziri wangu Anur Kasum tukaenda ofisini kwake pale Wizara ya Fedha, akatupatia gari tukarudi ofisini kwetu. Tukawa tunafikiria hivi tunaandikaje barua kujiuzuru. Baada ya muda ikaja taarifa, msiandike barua. Baada ya muda tukapata barua, wote tumefukuzwa. Ondokeni ofisini, kakeni nyumbani mpaka mtakapoitwa tena. Hiyo basi baadaye tena hapo ilipundwa baraza, nikawa waziri kamili. Mara ya pili hivyo hivyo. Nimekaa siku moja tena. Hii sasa ya safari hii haikuwa kama ile. Imetangazwa tu kwenye taarifa habari, rais amevunja baraza la mawaziri. Jasiri. Jasiri. Kwa ninachosema kwa Watanzania wenzangu, tumkumbuke mzee huyu. Ndiyo kiongozi aliyefikisha nchi yetu hapa kutoka kwenye mabadiliko ya mfumo tuliokuwa nao. Ni muungwana sana, mtu mwema, ana huruma, lakini ni thabiti kwenye uamuzi. Na hilo ndilo fundisho kubwa kwa viongozi, kwamba unaloliamini bora lina maslahi kwa taifa, likomalie, lisimulie. Baada ya kusema hayo, Mama Siti poleni, Mama Hadija poleni, Dr. Mwinyi poleni, na Watanzania wenzangu wote poleni. Tuendelee kumwombea mzee wetu, Mwenyezi Mungu ampokee Amsamehe madhambi yake, na siku ya Kiyama amjalie pepo ya Firdaus. Asanteni sana.
Njoni moja kwa moja. Huko.
Litakalonisaidia hivi sasa.
Bwana, picha mwisho hapo.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biniyati al-maghfirati lahu al-Fatiha. Tuandamizie ikhlasi tatu sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Allahumma naqqihi min khatayahu kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas, wa abdilhu daran khayran min darihi, wa ahlan khayran min ahlihi, wa zawjan khayran min zawjihi, wa adkhilhu al-janna, wa a'idhhu min adhabi al-qabr wa fitnatihi wa min adhabi an-nar. Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanatihi, wa in kana muti'an fatajawaz an sayiatihi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waftah abwab as-samai li ruhi ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillah.
Tumeshauriana hapa ni bora tufanye